Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RAYVANNY, ni Vanny Boy na ABBY CHAMS. Moja ya video ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo inawahusu wawili hawa, lakini wabongo mauno ya ABBY CHAMS yamewachanganya, wamekuja wakaendelea kuzungumza mambo mengi huku wakimtaja Fahyma, wakimuita Fahyma na kumwambia kuna ujumbe wako kutoka kwa ABBY CHAMS. Mauno haya ya ABBY CHAMS yamempagawisha RAYVANNY mpaka ameamua kuiposti moja ya video hiyo kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Hakika mtoto huyu ana uno laini, mtoto huyu anajua kukitumia kiuno chake barabara. Moja ya video ambayo ina komenti nyingi kinomanoma ambayo imepostiwa na RAYVANNY. RAYVANNY alikuja akaweka kopa kopa lenye moto, yani kopa kopa lenye fire. Kisha akaposti moja ya video hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na video hiyo, lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Marioo akiona hii video lazima kiumane. Lakini Kalma Story yeye akasema Fahyma typing and delete, yani Fahyma anaandika kisha anafuta, lakini wacha uchokozi wewe Kalma Story. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata andike kwa mauno haya lazima ajishtukie. Unaambiwa wacha andike kwa mauno haya lazima ajishtukie, lakini Fahyma anapita tu. Fahyma anapitia mengi sana, ila wimbo ni mzuri sana. Moja ya track ambayo wanaiandaa wawili hawa, yani kati ya RAYVANNY na ABBY CHAMS, hayo ni maandalizi ya video ambayo hivi karibuni wataiachia. Lakini hebu mwacheni mtoto wa watu Fahyma jamani, Kali mbona wewe huna kaba? Unaambiwa mwacheni mtoto wa watu Fahyma. Kalma Story mbona wewe huna kaba? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Fahyma na mimi RAYVANNY sio wako peke yako. Fahyma, RAYVANNY sio wa kwako peke yako, kwa hiyo usiumizwe na usichukie kwa chochote. Ukiwa ni msanii yani ukiolewa na msanii uvumilie mengi sana, lakini huyu ana moyo wa chuma walai. Ingekuwa ni mimi, oh, sijui leo kingekuweje nyumbani. Acha umbea wewe Kalma Story, nenda kwa Kilandage. Unaambiwa Kalma Story, acha umbea, nenda kwa Kilandage. Lakini huyu hapa akija akasema kwamba uno kama feni, uno laini linaenda linarudi, lakini kitoto kitundu hiki jamani. Akaweka emoji za kucheka alafu namba E kabisa. Oh, unaambiwa kitoto hiki ni kitundu kweli kweli, alafu ni kinamba E kabisa. Lakini huyu akasema kwamba angefanya Paula hivi mngesikia oh, amechafua hali ya hewa, mara ni malaya anagawa light. Kama unaambiwa hiki kitu angekifanya Paula Kajala, unaambiwa angeambiwa ni malaya, amechafua hali ya hewa na mambo mengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo mama yake Abby yupo behind the camera. Hapo mama yake Abby yupo behind the camera, ndo maana Vanny Boy anaona aibu. Lakini huyu hapa Koyo dawa yao akasema kwamba haka katoto wasanii wote wakubwa kamewaweka kwenye pouch. Unaambiwa yani ABBY CHAMS wasanii wote wakubwa amewaweka kwenye pouch kwa sababu ya mauno yake. Lakini Gigi alimfanyeje tena hapa? Leo tuachane nayo hii jamani. Hii ni weka mbali na watoto. Mbona Rayvanny kama anamwogopa kumbambia ABBY CHAMS, mama yake alikuwepo nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maadui ni wengi sana, mtoto huyu ni mrembo kweli kweli, ndio maana Paula alishtuka. Lakini sema Abby kafanana na dada yake Christina Shusho jamani. Lakini huyu hapa haya waliomchamba Abby alivyoandika happy birthday Kolazo, mlijifanya siku hizi, oneni sasa vitu vyake hivi, acheni wivu na makasiriko. Lakini huyu hapa Bikra kazi yake yeye kukatika tu. Bikra kazi yake yeye kukatikia tu wanaume wa wenzake tu, kanamshika mishiko ambayo sio ya kawaida. Unaambiwa Bikra kazi yake yeye ni kuwakatikia wanaume, anamshika mishiko ambayo sio ya kawaida. Hakika maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na ishu hii ya ABBY CHAMS na Rayvanny. Uno la ABBY CHAMS nadhani umeliona hapo. Je, unalizungumziaje uno hilo? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.